Karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi chako bora cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni Jahara sehemu ya kwanza. Tumekutana hapa tena kwa ajili ya kujadili mada mbalimbali kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Na siku ya leo niko na mada mezani ambayo ni nishati mbadala na fursa ya ajira kwa vijana. Nishati mbadala na fursa ya ajira kwa vijana. Jina langu ni Holiness Mbise, lakini pia nimepata bahati ya kuwa na mgeni hapa studioni ambaye ni Thomas Mchiwa kutoka taasisi inayohusika na nishati safi na ajira kwa vijana ALSF, lakini pia inahusika na utunzaji wa mazingira na utoaji wa stadi za maisha kwa jamii. Bwana Thomas, karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Namshukuru Mungu tumeamka salama.
Na ikiwa mnajihusisha na nishati safi, Watanzania wanapenda kufahamu nini haswa maana ya nishati safi.
Nishati safi, nishati safi ni dhana ambayo inatumika kama sehemu ya matumizi ya kupikia. Kwa hiyo nishati safi tunazungumzia ni zile nishati ambazo zote ambazo hazina athari kiafya na kimazingira. Hizo ni nishati safi, kwa sababu tukizungumzia kuni, kuni sio nishati safi ya kupikia, kwa sababu kuni zinazalisha moshi. Ule moshi baadaye unaenda kufanya kuleta athari ya kiafya. Kwa mfano, mjamzito anaweza akajifungua siku ambazo sio zake. Kwa hiyo vitu vingine vinaweza vikasababisha nikotini nini ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho cha nani ni mkaa. Mkaa ule unaotokana na magogo unaleta changamoto ya kiafya. Ndio maana unakuta mtu akitumia lile joto lake likiingia mwilini linamletea kiafya. Kwa hiyo kuna athari za kimazingira na athari za kinani za kiafya. Kwa hiyo nishati safi ni zile nishati ambayo ina athari, haina nishati safi ambayo haina athari yoyote kwa binadamu kimazingira na kiuchumi pamoja na kiafya pia.
Tutajie mfano wa hizo nishati safi.
Mfano wa nishati safi kwa sasa ambayo tunatumia, kila mtu anaijua, ni gesi aina ya LPG. LPG maana yake liquefied petroleum gas, ni gesi ambayo inatokana na mchakato wa utengenezaji wa mafuta ya petroli. Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Ya pili tuna gesi ambayo inaitwa CNG, compressed natural gas. Kwa hiyo ile ni gesi ambayo mgandamizo, na mfano wa hiyo ni gesi ya Mtwara. Ile gesi ya Mtwara ambayo inatumika saizi kwa hapa nchini kwetu imeshaanza kutumika kwa baadhi ya maeneo, ikiwemo maeneo ya Mtwara kule pamoja na maeneo ya Mikocheni kwenye nyumba za watu wa TPDC pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale main campus. Kwa hiyo kuna maeneo mengine wamepitishiwa bomba wanatumia hiyo gesi. Kwa hiyo gesi ile iko tofauti na hii LPG ambayo tunaijua sisi, ambayo gesi ambayo inayo kwenye vimitungi vidogo vidogo vya kilo 15, kilo ngapi, ambayo sasa tunaona bei yake elekezi imekuwa 23,000, ina range kwenye 23 mpaka 25. Kwa hiyo ile gesi ya Mtwara haiwezi kukaa kwenye mitungi midogo midogo, na ndio maana inakuwa ni changamoto kulingana na miundombinu iliyojengwa kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kuna maeneo mengine kufikisha lile bomba inakuwa ni changamoto, kwa sababu unajua gesi yoyote ikiwa compressed, ikitokea leakage yoyote inakuwa ndani yake sio kama maji, kwa hiyo inakuwa ina mlipuko mkubwa, na ndio maana hata anapopitisha anapitisha kwenye sehemu ambazo kuna miundombinu ya nyumba ambayo imejengwa kwa kufuata utaratibu maalum wa mipango miji.
Uwepo wa nishati safi umekuja na ajira mbalimbali kwa vijana, umekuja na milango ya fursa kwa vijana. Unaweza ukatufafanulia labda ni ajira gani ambazo zinapatikana kutokana na nishati mbadala?
Ajira zilizopo, cha kwanza ni kuwa mawakala wa hizo gesi za LPG. Unaweza ukachukua mitungi ukawa unauza nyumbani kwako au ofisini kwako. Ya pili, imefungua hata masuala ya research, kufanya utafiti, kwa sababu bado nishati safi bado ni chache. Kwa hiyo kama ni chache bado imefungua mianya kwa wasomi kufanya utafiti zaidi, na utafiti ni hela, kwa sababu ukifanya utafiti ukija ukagundua kitu fulani unapata hela. Kwa hiyo kitu kingine utafiti nani, kitu ajira tulizo nazo ni za Za kutengeneza hizi nani biogesi, kuuza sola. Sasa naona sola zimesambaa sana, zimesambaa hadi vijijini. Kwa hiyo hizo ndo ajira ambazo zimetengenezwa kutokana na nishati safi ya kupikia.
Tunakumbuka kwamba kwenye tarehe 27 na tarehe 28 za mwezi wa kwanza kulikuwa na mkutano wa kimataifa wa masuala ya nishati ambao moja ya malengo ni kwamba kufikia 2030 watu milioni 300 wawe wanatumia nishati mbadala. Je, kuna utaratibu wote wa mafunzo katika matumizi ya nishati hizi au pia kwa wale ambao wanatamani kupata ajira kwenye nishati hizi kuna utaratibu wote wa kutoa mafunzo?
Kwa mfano sisi kama ALSF kabla hatujaanza nani chochote, tulimwita katibu mkuu wa Wizara ya Nishati, akaja akamtuma mwakilishi wake, akaja ofisini, tukazungumza naye. Tulipozungumza naye tukaambia kwamba lengo kubwa tunataka ALSF tushirikiane na Wizara ya Nishati jinsi ya kuhamasisha watu matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo kabla ya pale tukaambiwa kwamba tusubiri mpaka mkakati utakapozinduliwa. Kwa hiyo tukasubiria pale Mheshimiwa Rais nani Dr. Samia Suluhu Hassan akawa amezindua ule mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Baada ya pale sisi tukazindua kampeni yetu Clean Cooking Movement ambayo mgeni rasmi alikuwa Mneki, katibu mkuu Mneki na katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Comrade Ally Hapi ndo alikuwa mgeni rasmi. Tukazindua na Dar es Salaam tukafanya lingine tena Sabasaba. Baada ya hapo sasa tunapanga kuzunguka nchi nzima, na tunapozunguka tunakuwa na zile taasisi ambazo zinafanya nishati safi ya kupikia pamoja na kushirikiana na wizara. Kwa hiyo tunapita mikoa yote kwa ajili ya kutoa ya kufanya nani, yani tunafanya makongamano kwa maana ya kongamano la mafunzo ya ujasiriamali, uwekezaji na matumizi ya nishati safi ya kupikia, ikiwemo na fursa zinazopatikana hususan kwenye masuala. Kwa mfano kama mnaweza mkaa na kikundi chenu, mkiwa na kikundi chenu mnaweza mkaandika andiko, mkishaandika andiko mkatengeneza nani, mkatengeneza mkaa wenu mbadala, mnapata hela kupitia hizo taasisi kama REA na taasisi zingine. Kwa mfano REA ndo wanakusanya sana hayo maandiko kwa ajili ya kunani ya kutoa ruzuku kwa ajili ya nishati safi ya kupikia. Na pia kingine kuna uwepo wa makaa ya mawe ambayo pia yanaweza kutumika kwa kama nishati safi ya kupikia. Kuna siku tuliwaalika kwenye kongamano letu la Sabasaba, walikuja watu wa magereza, walitueleza kwamba wao wameanza wanatumia makaa ya mawe kutengenezea nani kupikia maharage, na makaa ya mawe wanavyosema wao, wakianjika maharage wanakaa mbali, asogei mtu mpaka yaive. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Mmekuwa mkifanya kampeni kwa muda mrefu sasa kuhamasisha matumizi ya nishati safi, na kuna mpango wote pengine wa kutoa mikopo nafuu, wa kutoa ruzuku kwa watumiaji, kwa kuwa sio wote wanaweza kukidhi bei za nishati safi hizi ambazo mmekuwa mkizihamasisha?
Changamoto kubwa kweli, bei ni changamoto kubwa. Hata hivyo nimeona kama mdau wa nishati safi ya kupikia, nimeona kuna barua, kuna tamko limetolewa na nani manispaa ya Kinondoni pamoja na manispaa ya Temeke kwa mkurugenzi, kwa maana kwamba wamewaambia mamalishe kwamba wote watumie nishati safi ya kupikia, waachane na masuala ya kuni na mkaa. Mimi siwezi kupingana nao, lakini nasema kwamba tulikuwa tuna utaratibu mmoja kwamba lengo kubwa tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais kwa mamlaka alionayo kupunguza tozo au na kodi ambazo zinatozwa kwenye hizo ni gesi ya LPG ili ile gesi iweze kushuka, kwa sababu ikishuka hata mtu wa chini anaweza kanunua, kwa sababu kwa bei ya sasa ukimwambia mama lishe kwa hali yake iliyonayo, akisema atumie anapata hasara. Kwa hiyo unakuta anapikia vitu vingi. Kwa hiyo kwenye mkaa anaweza akatumia nani yake inaweza ikawa ndogo, lakini kwa saizi hapa tulikuwa tunamwomba Mheshimiwa Rais aweze kupunguza, kwa sababu watu wengi sana kila sehemu anakwambia nishati safi tumenani, kwa sababu gesi ni rahisi kuwaka, kwa sababu unaweza ukapikia hata chumbani kwako. Hata mwenyewe napikiaga ofisini kwetu, akaa ofisini napika. Kwa hiyo changamoto kubwa ni bei. Kwa hiyo ikishuka, ikiondolewa tozo na kodi, inaweza ikashuka ikalenji kwenye 13,000 hadi 15,000, ambapo hata mtu wa kawaida anaweza kanunua. Na nani ya pili, ipatikane katika mfumo wa luku. Ipatikane katika mfumo Wa luku, kwa maana mtu anaweza akanunua hata gesi ya 1000, 2000 au 5000 akatumia. Na kingine, kulingana na Wizara ya Nishati, sekta ya umeme, tumeambiwa Tanzania tuna umeme mwingi sana. Kwa hiyo sasa kama tuna umeme wa kutosha mwingi sana ambapo tunaweza tukauza nje, tungemwomba Mheshimiwa Rais pia aweze kupunguza bei ya nani, bei ya unit, kwa sababu si tunao mwingi. Tupunguze bei ya unit ili hata mtu uweze kufanyaje, uweze kutumia hata rice cooker, uweze kutumia na vifaa vingine vya umeme kwa ajili ya kupikia chakula. Kwa mfano saizi hapa ukisema kwa bei ya saizi ya luku, ukisema upikie chakula, mwisho wa siku tutaanza kukimbizana kujua mchawi ni nani. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto zaidi. Kwa hiyo tumeomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndo rais wetu, yeye ndo mama yetu, yeye ndo amiri jeshi mkuu, aweze kwa mamlaka alionayo aweze kupunguza au kuondoa, kupunguza tozo na kodi ambayo anatoza kwenye mitungi ya gesi ili gesi iweze kushuka. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni nani nzuri zaidi. Na pia kingine, ili kukomesha biashara ya mkaa, nafikiri TFS, wakala huduma za misitu, wangeongeza nani, wangeongeza adhabu.
Umezungumzia vizuri kwa habari ya kupunguza kodi, lakini ningetamani kujua ushirikiano wenu sekta binafsi na serikali upoje katika kuhamasisha, katika kutoa elimu kwa vijana, lakini pia katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi.
Sisi kama NGO tunahitaji kuwa supported, kusaidiwa, kwa maana kwamba mikutano yetu mingi inahitaji fedha. Kwa hiyo tunashirikiana na taasisi za taasisi za serikali. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, kuna baadhi ya taasisi zitusupport tulivyozindua, na nyingine tulisupport pale tulipofanya pale Sabasaba, na bado tunaendelea kuhitaji support zaidi, hususan kwenye taasisi za serikali na wizara kwa ujumla, kwa sababu tukishirikiana kwa namna moja, kwa mfano haya taasisi za nje za Umoja wa Mataifa, wao ukienda kuwaomba support wanakuambia kwamba sisi tunatoa support kwa government. Kwa sasa lazima government iwape naniliu ili muweze kupata nini? Kupata support. Kwa hiyo nyinyi kama sisi kama wadau wenyewe hatuwezi tukaenda kwao ili na tukaweza kupata hiyo support. Kwa hiyo kikubwa tunahitaji kuwa supported zaidi na serikali. Serikali tunamshukuru Mungu, Wizara ya Nishati inatutambua, na Ofisi ya Makamu wa Rais kwa maana Muungano wa Mazingira inatutambua, lakini Wizara ya Nishati ndo sana, kwa sababu huwa tunawasiliana hata na katibu mara kwa mara kuliko Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira. Ila kwa saizi hapa ninamshukuru Mungu, Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Masauni amekuwa ni waziri ambaye ana respond message hata unavomtumia. Kwa hiyo naye saizi ameonyesha ile response, kwa sababu kuna viongozi wengine unawatumia message WhatsApp, unawapigia simu hawapokei, hawarespond. Kwa hiyo inakuwa inaleta changamoto na kutukatisha tamaa sisi kama watu wa sekta binafsi. Ndio.
Nikukumbushe tu mtazamaji wa Mlimani TV kwamba kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni Jahara sehemu ya kwanza, na mada mezani ni nishati mbadala na fursa ya ajira kwa vijana. Nishati mbadala na fursa ya ajira kwa vijana. Jina langu ni Holiness Mbise, lakini pia mgeni wangu ni Thomas Mchiwa kutoka katika taasisi ya ALSF. Na labda tu kwa swali lingine ni kwamba ni upi mchango wa nishati safi au nishati mbadala katika kuendeleza sekta nyingine za kimaendeleo nchini?
Ndio.
Nikizungumzia labda nishati mbadala ina mchango katika kuendeleza afya au elimu. Mchango wenu upoje hapo katika sekta hizo?
Kwanza kabisa shule zenyewe zimehitajika, hizi taasisi kama alivyosema Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa maagizo na kuagiza kwamba taasisi yoyote inayohudumia watu zaidi ya 100 itumie nishati safi ya kupikia. Tunaona mfano mzuri, majeshi yameshaanza kuhamia huko, na taasisi zingine kama shule zimeanza kuhamia huko, ijapokuwa bado zingine zinajikongoja, kwa sababu unajua Kuswitch kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na gharama ya nani iliyopo inakuwa ni nini? Inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo wamekuwa wakitoa mchango mbalimbali kwenye serikali, hususan kupitia SR, wanajenga madarasa, wanachangia vitu mbalimbali kwa serikali, kwa maana kwamba vifaa vya kufundishia, viti, wanasapoti ujenzi wa madarasa na vitu vingine vingi ambavyo ni CSR, kwa maana Community Social Responsibility. Ndio.
Labda neno moja kwa Watanzania kabla ya kuhitimisha kipindi hichi.
Kineno moja ambayo nataka kuwaasa kwamba nishati safi ya kupikia ndio usalama wa maisha yetu na mazingira yetu, kwa maana ukitumia nishati safi ya kupikia unakuwa salama kimazingira na pia unakuwa salama kiafya. Kwa hiyo sisi tupo, tuna makongamano yetu mengine yanaendelea. Kwa hiyo kama unaweza ukahitaji nani yoyote, unaweza ukatutafuta, tunapatikana.
Nikushukuru sana Bwana Thomas Mchiwa. Labda niseme tu kwamba elimu iendelee kuhamasisha zaidi kwa habari ya matumizi ya nishati safi.
Asante. Asante sana.
Nikushukuru mtazamaji wa Mlimani TV, muda wote huo ulikuwa na Holiness Mbise na mgeni wetu alikuwa ni Thomas Mchiwa, tukiwa tunazungumzia mada inayosema nishati mbadala na fursa ya ajira kwa vijana. Hii ilikuwa ni Jahara sehemu ya kwanza, na baadaye hapa itafuata Jahara sehemu ya pili. Asante na uwe na wakati mwema.